Twenda mbio Swafa na Marwa, twarusha mawe, twazunguka Alkaaba. Kuna ibada gani? Lakini nini ni kumbukumbu? Twazikumbuka zile kumbukumbu za Ibrahim mpaka mwisho tuambiwa nendeni kasujudu kwenye zile nyayo za Ibrahim, nyayo ambayo kama zimemtumikia Mwenyezi Mungu. Ni kumbukumbu, ndio kumbukumbu kwetu sisi twaita maulidi. Yote hii ni hija yote nzima ni maulidi. Twamkumbuka Ibrahim. Kisha na Ibrahim naye alipoijenga Alkaaba alisema rabbana wab'ath fihim rasula, toa mtu hapa aendeshe hii kazi, yatlu alaihi ayatihi, awezisomea aya zake, ilete Qur'ani, kisha pia wafanye ni wenye kusimamisha swala. Hakuna watu ambao kwamba wamesimamisha swala zaidi ya ummat Muhammad, hakuna ummat wote. Nabii Musa, Nabii Isa, wote watu wake wamesahau zote, pengine Jumapili mara moja kuisha maneno, na hizo swala zenyewe hazemri hazii. Lakini za Uislamu zimewekwa, hija imekaa miaka 4000. Ni kongamano ambalo kwamba hakuna kongamano lingine ulimwenguni, na wafanye wenye kufanya. Hakuna kongamano la kila mwaka, hakuna kongamano la kila mwaka. Watu kabila mbalimbali, utawaona watu wa Asia, utaona wazungu, utaona Maturki, utaona Warusi, utaona Masenegali, utaona watu wote, min kulli fajjin amiq. Tena Mwenyezi Mungu asema waadhin fi nnasi, watangazie watu. Wewe kazi yako ni kutangaza, sisi mtapeleka yale maneno. Wakaja tena wa ala kulli dhamirin, wakaja na wanyama wamekonda. Wanazuoni wengine wanasema ni wale watu ambao kwamba wamekonda, si wengi. Usione mitajiri mitupu ijayo, na wasiokuwa matajiri pia huja. Tena min kulli fajjin amiq, katika sehemu zote ulimwenguni. Nini? Liyashhadu manafia lahum, wapate kuona manufaa yake. Manufaa yake Ibrahim alisema rabbana wab'ath fihim rasulan, twataka mtume hapa. Ibrahim alizaa watoto, alizaa watoto. Alipozaa wale watoto, Mwenyezi Mungu akamwambia wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna qala inni ja'iluka linnasi imama qala wa min dhurriyyati, na vizazi vangu. Mwenyezi Mungu akamwambia la yanalu ahdi dhalimina, hawatopata madhalim katika umati, katika vijana zako, isipokuwa mtu wa kisawasawa, mtu atakayechukua ile bendera. Kule kumezaliwa mitume, kumezaliwa Ishaq, Ishaq kamzaa Yakubu, Yakubu kazaa watoto 12 ambao ndio makabila 12 ya Israeli, huku hata mmoja bado. Mpaka baada ya muda ikaja ile dua ya Ibrahim, rabbana wab'ath fihim rasula. Kwa hivyo maulidi aliyosoma yeye Ibrahim, twataka mtume ambaye kwamba kazi yake itakuwa liko wazi, wab'ath fihim rasulan yatlu alaihim ayatihi wa yuzakihim, atawatakasa watu wake. Mwenyezi Mungu ameleta hini hija kutuonesha kazi za Ibrahim, kumbukumbu za Ibrahim ambayo kwamba ndiyo msingi. Ibrahim ndo kila kitu. Swala ni Ibrahim alisema rabbana wajalna muqimi salata. Ibrahimu alisema atoa zaka. Ibrahimu hija ndio wenyewe, zaka ndio wenyewe. Utauliza saumu, Ibrahimu alimuomba mtume na mtume yule akaja akasema Jamani, kutiba alaikum siyam, kitabu ambacho kwamba alichokisema Ibrahim kimeeleza kutiba alaikum siyam. Kwa hivyo vitu vyote alivyovitaja Mtume, bunia alislam ala khams, Uislamu umejengeka kwa vitu vitano, si nguzo, si nguzo tano. Mtume ametumia neno bunia alislam. Kwa hivyo ni kitu ambacho kwamba Ibrahim amekuja kukimaliza. Kisha Mwenyezi Mungu akaleta hijra, akaleta hijra ili Mtume ende Madina. Na Ibn Abi Jamra asema lau kama Mtume hakugura, kungekuwa hakuna kumbukumbu ya Mtume, kungekuwa hakuna kumbukumbu ya Mtume, lakini Mtume amegurishwa kwenda kule. Kisha pale mahali alipozikwa Mtume na pale mahali ambapo kwamba Mtume akiswali usiku ni mahali ambapo kwamba hakuna mahali patakatifu zaidi ya pale. Hata Al-Kaaba haishiki pale, hata Hajar al-Aswad haishiki pale. Ma baina qabri wa minbari rawdatun min riyadil janna, ile ni sehemu ya peponi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hakuna mahali sehemu ya peponi isipokuwa kwa Mtume. Wanazuoni wasema pale alipozikwa Mtume ni bora kushinda kursi na arshi, kwa sababu kuna kursi na arshi kumeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, pale amezikwa mwenyewe. Kwa hivyo hii lazima tuseme Mwenyezi Mungu kutuleta hapa na kutuonesha mashhadi kama haya ni neema zake Mwenyezi Mungu kutuleta. Tumshukuruni Mwenyezi Mungu. Wengi watamani sisi tukawa tumetanguliwa kule hija. Kule kwetu Lamu sema hija ni ukee, manake ni ile Nabii Ibrahim alipoupiga na wewe ukaushika.
Alhamdulillah.
Haiji mtu kwa kutaka wewe, haiji kwa kutaka wewe, utaona mambo yamekwenda yenyewe. Liyashhadu manafia lahum, lazima tuinue mikono yetu tumshukuru, na ni ibada peke yake ambayo kwamba Mtume asema hakuna mtu mbaya, hakuna mtu mbaya kama yule aliyetoka Arafa akafikiria kwamba yeye hakusamehewa dhambi zake. Ukatia shaka tu wewe, hata mimi kuisha, wewe ushapigwa X. Kwa hivyo sote sisi ni dhuyufu rahmani, wageni wa Mwenyezi Mungu, na tuinueni mikono yetu. Tumekuja hapa, tuna ndugu zetu wametamani kuja hawakupata kuja. Tuna ndugu zetu ni wagonjwa, kuna matatizo ndani ya majumba, kuna matatizo kwenye watoto, kuna matatizo ndani ya mashughuli yetu ya kilimwengu. Kila kitu Mwenyezi Mungu atutakabalie, yeye ndo ajua. Na siku kama hizi tubaki tuendelee, wadhkurullaha fi ayamin maalumat, mtajeni Mwenyezi Mungu na mtajeni Mtume sana. Kisha kumtaja huyo kwisha shortcut kwa Mtume. Mwenyezi Mungu asema dua haikubali ikiwa haikuswaliwa Mtume.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad.
Wewe soma dua mpaka usikile kwenye mbinguni, lakini hukumtaja Mtume kwisha. Lazima umtaje Mtume. Kwa hivyo si mtu mdogo. Ndio kina Nabii Ibrahimu akawasema rabbana wab'ath fihim rasulan yatlu alaihim ayatihi. Ndio Mtume alipofika mbinguni wote walimkongowea, watu wote, malaika wote na mitume yote walimpa ile standing ovation, wakampigia saluti Imamul Anbiya wal Mursalina. Jibril anambia wasalisha mitume yote, wewe ndiye bora. Kwa hivyo alifika mahali Jibrili hakuweza kufika, akamwambia Jibrili, wewe waniacha mahali, wamwacha rafiki yako mahali kama hapa? Akamwambia mimi nikikanyaga nitateketea, lakini wewe ukiingia utapita. Na akapita, akaenda mpaka kwenye hadhara ya Mwenyezi Mungu, akasujudu, akamwambia Mwenyezi Mungu, Attahiyatu almubarakatu attayibatu lillah. Mtume Mwenyezi Mungu amwambia nini? Assalamu alaika ayuha nabiyu, salamu ndako wewe ewe mtukufu wa daraja. Aambiwa na Mungu. Mwenyezi Mungu amwambia wakala fadlullahi alaika adhima ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Jibrili asikie ile salamu, yuko kando, hawezi kwenda pale, naye akasema assalamu alaina, salamu pia yetu sisi, wasiingie mtume peke yake. Wa ala ibadillahi salihin, na akatia watu wema, kwa sababu watu wema ndio kupeleka ile. Kwa hivyo kuna watu ni watu wema, wamjuao mtume, walomsifu mtume, walokana keta na mtume. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atutakabalie, Mwenyezi Mungu atuondoshee hamu zetu.
Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu ya muyassira kulla asir wa ya jabira kulla kasir wa ya muqawi kulla dhaif wa ya ma'man kulla mukhif yassir alaina kulla asir فتيسير العسير عليك يسير يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير حاجاتنا إليك شيء كثير وأنت عالم بها وخبير.
Amin. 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 Amin.
Mashara alhadhirina, tumechukua nafasi ndefu, lakini tukipata majali namna hii kwa kumtaja kipenzi chake kukosa hisi, la talumu na man habba nabii la talumu, huwa lazima tutoke. Kwa hivyo naomba msamaha kwamba ile shughuli ilivyokuwa imeenda zaidi, na mimi nimepata taarifa sasa hivi na ndugu yangu Abbas na Salim Mtambo akaniambia lazima twende, rafiki yako Mufti atafurahi. Kwa hivyo nawapa salamu, mumpe Mufti, mwambie tumefika, sisi ni watoto wake, sisi ndio, yeye ndio kiongozi wetu, tunajifakhiri kwa mtu kama yule, mtu wa tarika, mtu ambaye ana ikhlasi. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu.
Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu ampe afya.
Amin.
Mwenyezi Mungu amuondoshee maadui.
Amin.
Mwenyezi Mungu awakifishie maadui.
Amin.
Wa bihadha wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Shukran, barakallahu fika wa alaika. Kwa kweli Anwar, sisi furaha yetu haina kikomo, na tutafikisha hizi salamu kwa Mufti kwamba Said Arif, Said Mutaman, Said Anwar na watu kutoka Kenya wamehudhuria, na si watu wa Kenya tu hapa. Mungu alipojalia mambo, ile maulidi ya hapa imevuta watu ambao hawakupewa taarifa. Wako watu kutoka Kongo wameingia hapa, waliposikia tu kwamba swaliwa Mtume wakatoka hivyo hivyo walivyo, isije ikawa wakachelewa, maulidi hayajaisha. Wengine wanatoka sijui wako watoka bafuni na mapovu, lakini wako hapa. Kwa hiyo wala siwasimamishi. Watoka Kongo wako hapa, wanne wako hapa kwa ajili ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamani, mimi si msemaji hapa leo, ni kazi yangu ni ile ambayo niliyotumwa na kakaangu Sheikh Musa ya kugawa hii maiki, na hivi sasa nataka niipeleke kwa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani. Yeye kama kiongozi ndio mwenye nafasi ya kuzungumza na viongozi na raia wake. Sisi kama ambavyo wameeleza masaidi hapa, tupo hapa kwa ajili ya kuikamilisha furaha yetu. Furaha yetu kama vile maswahaba ambapo wao furaha yao haikutimia hizi ibada zote walizifanya, lakini siku ambapo alipoulizwa sahaba, akaulizwa akaambiwa, akamuuliza Mtume kama matasaa, akaambiwa kiama lini? Akajibu umekiandalia nini mpaka wauliza? Asema sina nilichokiandalia ila penzi la kukupenda wewe Mtume Muhammad. Aliposema vile, akajibu Mtume almaru ma man ahabba, kwamba mtu atakuwa pamoja na yule aliyempenda. Anasema swahaba, asema hatujawahi kufurahi kama tulivyofurahi siku hiyo. Sasa pamoja na mali zote tumefanya hija, sisi tunataka tukamilishe Furaha yetu kwa kuonyesha mapenzi ya Mtume, na huenda tukaingia katika kundi la wale ambao sasa tuna uhakika wa kuiona pepo. Sasa nitoe nafasi na waziri usalimie na uamkue kama ulivyokwishaelewa kwamba hapa pana watu kutoka sehemu mbalimbali na hili limetengenezeka katika jamvi lako la Tanzania. Utoe maneno mawili machache, alafu tutoe kalimati shukuru.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi Sheikh Chizenga umenipa mtihani mzito. Ulinong'oneza pale ukaniambia kwamba nitakupa dakika chache usalimie na useme chochote. Nikakwambia Sheikh, katika bahari nzito kama hii mimi nasema nini? Maana mbele ya jopo la mashehe wazito wazito walioko hapa, alafu mtu kama mimi niambiwa niseme chochote, nasema nini? Nilichokitarajia ni kwamba baada ya dawa nzito ambayo tumepata, ambayo pengine tutaendelea kupata, ilikuwa ni fursa nzuri sasa tukaondoka hapa tukaenda kutafakari. Lakini inawezekana kuzungumza kwangu kukafanya kukatuondosha kidogo katika malengo. Hata hivyo nitaomba kama Mwenyezi Mungu anijalie ile dakika hii chache niliyopewa ili nisiwatoe katika malengo ambayo nimekusudia, hasa hasa nikitilia maanani kwamba mambo makubwa ambayo mimi naona ni muhimu sana katika hafla kama hizi, ikiwemo la kwanza kupata fadhila za Mwenyezi Mungu. Nashukuru alhamdulillah, ilipokuwa nimechelewa, naomba radhi kwa hilo. Na hakika na mimi ni miongoni mwa wale ambao Mwenyezi Mungu leo kutukutanisha hapa, na mimi atakuwa amenipatia fadhila. Maana nimefika hapa nadhani nimemsalia Mtume peke yake, nimezungumza zaidi ya mara 10 kama sikosei, hesabu kwa haraka haraka. Na mashehe nyinyi mnajua mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba atakayemsalia Mtume mara moja kusaliwa na Mwenyezi Mungu mara 10. Kweli sio kweli jamani? Sasa nani ambaye hataki kusaliwa na Mwenyezi Mungu hapa? Alafu leo nasikia baadhi ya watu vijana wetu wa siku hizi wanatuambia shughuli kama hizi si sawa. Kweli jamani, hata kwa mimi ambaye niko si shehe, mbona naona kama hahitaji elimu kubwa sana hivi. Wow, kwa mfano huo mmoja tu. Lakini lingine ambalo nilikuwa nalitarajia vile vile nikasema na hili limenihamasisha kidogo Sheikh Kabeke wapi? Akaniambia kwamba utapata dua hapa. Basi hilo limenihamasisha sana. Na mimi ni Sheikh Chizenga, kabla sijaondoka utaniombea fursa hiyo kwa jopo hili la mashehe mnipigie dua bwana. Ili muende mkatutume vizuri. Kwa hiyo hata hivyo nimefarijika. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwanza kuwashukuruni sana kwa heshima kubwa ambayo mmenipa ya kuweza kuja kushiriki katika hafla hii, lakini pamoja na kupata nafasi ya kusema kidogo. Lakini mimi nitaomba nizungumze mambo mawili, na kama nitakuwa nateleza naomba sana radhi, na kwa sababu nimekuwa na hulka ya kusema ninachokiamini. Sasa katika kufanya hivyo inaweza kuwa ninasema ninachokiamini lakini sicho. Kwa hiyo kama sicho, basi mashehe wazee wangu mko hapa mtanikosoa. Lakini toka nimekuja hapa Maka nimejifunza vitu vingi sana. Bali ya kuja kufanya ibada hii ya hija, lakini tumeweza kujifunza vitu vingi. Na katika moja naichukulia darasa ambayo nimeipata hapa ni ushiriki wangu katika shughuli hii ya leo kupitia mawaidha ambayo yametolewa hapa.
Nimepata elimu kubwa sana, lakini kitu ambacho kinanishangaza na nitaeleza kwa nini kinanishangaza, lakini kutokana na maumivu makubwa ambayo nayapata mimi kama Muislamu, kiachia mbali sasa nazungumza kama Muislamu tu mwingine yote, naweka nafasi yangu pembeni, nazungumza kama Muislamu mwenzenu. Kama kuna kitu ambacho mimi kinaniumiza sana katika moyo wangu kama Muislamu mwenzenu ni kuona kwamba sisi Waislamu tuna mambo mengi sana ya muhimu na ya msingi ya kuyafanyia kazi na ya kuyasimamia kwa maslahi ya dini yetu na taifa letu kwa ujumla. Lakini tumekuwa wakati mwingine tuna migawanyiko ambayo haina tija na wala haina ulazima. Na migawanyiko mingine hii ambayo haitokani na misingi ya dini yetu. Maana msingi wa dini yetu ni la ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Uelewa huu naomba nitoe mifano ya vitu ambavyo pengine nao kama nitakosea mtaniambia. Pengine ni mambo ambayo hayakuondoshi katika misingi ya Uislamu. Na ndio maana kuna kisa kimoja kama ni sahihi, nakumbuka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, ilikuwa ni masahaba vile, kwamba mtakapokwenda Madina lasiri msalie Madina. Ni sahihi? Walipofika njiani lasiri ikawakutia kabla hawajafika Madina, wakagawanyika pale. Wengine wakasema tukasalie Madina kwa sababu Bwana Mtume alituambia tukasalie Madina. Wengine wakasema alasiri imefika hapa.